Oh, unastahili. Unastahili Bwana Yesu, unastahili kusujudiwa Bwana. Kuna mikono yako tutamwambia Bwana unastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kusujudiwa. Unastahili kusujudiwa Bwana. Nani mwingine zaidi yako? Ye Baba, nani mwingine kama stahili zaidi yako? Sijaona kama wewe Bwana, Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga makofi kwa Yesu. Anataka mtoto wake aharibike. Ndio maana kina mama wanalia usiku na mchana. Wanalia kwa sababu ya uzazi wao. Wanalia kwa sababu ya watoto wao. Hakuna anayependa kuona mtoto wake anaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, mpendeni Mungu. Mtafuteni Mungu. Mtafakari. Sasa hivi mna muda wa kumtafakari Mungu. Hamna mambo makubwa. Mtakapofika tulipo sisi, hata muda wa dakika moja kuongea na Mungu utakosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nipe Zaburi 119 mstari wa 9.
119 mstari wa 9, maandiko yanasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesikia vijana?
Amen.
Hekima ya Mungu iwasaidie. Hekima ya nani waongoze?
Hekima ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto pia nao wana ujumbe wao. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Kutoka 20:12.
Maandiko yanasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Hatujapungukiwa chochote. Kila kitu Mungu ametupa. Ni sisi tu kwenda kumwambia Mungu tunahitaji 1 2 3, tunachukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, naomba unisomee Mithali 14 mstari wa sura ya 5 mstari wa 22. Tunaenda kumalizia. Msichoke.
Mithali sura 5
14 mstari wa kwanza.
14 mstari wa kwanza anasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona familia zilizoko hapa. Kuna ambayo ilikuwa na hekima na kuna ambayo ilikuwa haina hekima. Aliyekuwa na hekima aliahidiwa hadi gari.
Amina.
Alijua kumpetipeti mume wake, gari kachomoka. Mpumbavu naye alifanya yake. Inawezekana mwanaume alipata mchepuko huko alikwenda gengeni kula. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe pia wakina mama, tusiwe na ubinafsi. Leo ni siku ya kina mama, ila sijui siku ya kina baba ni lini. Ipo? Ipo? Lini? Siku hiyo mimi nitahubiri kama ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo? Au na nyie mnahitaji ujumbe kwa leo? Mnahitaji hamhitaji? Okay. Nipe Waefeso 5 mstari wa 25. Akina baba nao wapate siku yao. Kama sio hekima ya Mungu iwaongoze katika hayo. Ni kwa wema.
Ni kwa wema, maandiko yanasema 25, 5 mstari 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Haleluya! Hey, baba na mama yao, miaka Mungu aliyowapa, baraka na heri zikawe juu yao. Watoto mko hapa, msikie, hiyo ni habari yenu. Sio mzazi anakuagiza jambo unasema anakuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amepata ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Nimempunja nani? Nani kapunjika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Yesu.